Humu ndani naishi na dume la mbegu lijali kabisa, ila kwa hayo ambayo ni yangu ndani nahisi kama naishi na shoga yangu. Mapumbavu wako ndio hivyo.
Basi mama, mimi nikutoe wasiwasi.
Ndio mama.
Karibu nyumbani, hapa ni kwako, muda wowote, wakati wowote.
Asante mwanangu, asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Yaani tena na wajukuu zako watafurahi.
Shukrani mamangu, asante sana.
Sawa mama, maana ulivyoondoka nyumba ilibaki unyonge, yani utafikiri kama vile tumefiwa.
Da?
Eh.
Sasa nimerudi mwanangu, naomba usinichoke.
Karibu sana.
Hapa hata kama kaja wenyewe wanamuita sijui nani, sijui Ladi, sijui Ladu. Mimi mwenyewe nimemwita jina la Nyonzo, yeye kaja kujiita sijui Ladu sijui nini.
Mama bwana, yeye sio Ladu, si alisema siku anaitwa Raji.
Hata akija hapa sing'oki, sio kwa gari, sio kwa pikipiki, sio kwa greda, sitoki tu hapa. Nikwambia mwanangu hivi.
Ah, siwezi kufanya hivyo. We nikufukuze? Siwezi kwa kweli.
Nashukuru.
Haya, hamna shida.
Dunia ni mzigo mzito umenielemea, haya nayopitia kama hatima yangu imenizidia, najikuta chini ya kisima chenye kina kizito, sina kunisaidia. Nilikosa malezi ya mama tangu nikiwa mtoto, naishi kama kindarakima. Mbona nimekosa ustamili, nisaidie Mola. Hatima, hatima yangu, hatima, hatima yangu mimi.
Naila huyo wa. Oh, shoga yangu. Wacha wewe. Baba, karibu kae chini. Naambie shoga yangu, zamani usoni bwana. Hivi vidonda. Pole. Vipi mwili wako?
Kwani unafikiri basi yuko sawa huyo? Bado anaumwa. Lakini kutwa kuzulula. Jua yake, upepo mkali wake, yani hata habari hana. Mwenzake Hawa huyo huko ana homa kali, kichwa kinamuuma, ameamua kupumzika ndani.
Ulienda wapi? Ulienda wapi?
Nilienda kutembea.
Lakini yeye ni kiguu na njia.
Karibu baba.
Asante, asante sana.
Naila, kamletea anko kiti. Kaka karibu.
Asante sana.
Njoo weke hapa.
Mambo kwangu. Jambo. Kwa mimi nisinge kukataza kuja hapo kama Hawa. Eh?
Yeah.
Umefanya mimi nikutafute, nikuhangaikie mimi mama, narudi kazini. Huyu mtu yuko wapi? Hayupo. Eh?
Kitendo cha wewe tu pale kuondoka, mkeo akaanza kuniambia, yani hapa wewe, yani hapa wewe utapaona pamoto hapa. Mimi siwezi kukaa na wazee kama nyinyi. Mimi hapa kwanza nimezoea kukaa na mume wangu tu, sijazoea kukaa na mtu mwingine. Yaani utapaona pachungu hapa, nakwambia. Utatafuta pa kwenda kukaa. Kama ulitoka kijijini utarudi huko huko. Kama ulikwenda wapi sijui, yani kaongea maneno mengi sana mkeo. Mimi nikasema basi sina budi. Mimi nikamtoroka. Sikumwaga.
Mama, nimekwambia mvumilie tu kwa muda mchache mama yangu. Atakaa sawa tu kwa sababu yule ni mjamzito. Na kama jinsi unavyojua watu walizeni kama ile jinsi unavyokuwa. Nataka tu umvumilie, kila kitu kitakaa sawa mama yangu.
Kaka, yani kwa hali aliyokuja nayo mama, nilivyomuona tu Niliamini kwamba kuna tatizo kubwa sana, na anavyoonyesha ana mengi sana ambayo hajaniambia mimi wala hajakwambia wewe. Kwa nini lakini? Mtu umetoka kijijini miaka mingi iliyopita, umekuja mjini. Mama amekusubiria we, hakukata tamaa, akaona aje hapa mjini kukutafuta. Baada ya kukosa akajishughulisha kufanya vibiashara vya mboga mboga, leo hii unakutana na mama yako. Na bahati nzuri mashallah Mungu amekujalia una maisha mazuri. Mama akae ale maisha yake, ale matunda yake. Matokeo yake hakuna. Ni mambo yenyewe kama haya kweli. Yaani sijaipenda kabisa. Sijaipenda hata kidogo.
Nikombe mama hawa. Mimi pale nina bloku kama tatu, sawa? Yeye atakaa ile bloku nyingine. Ili tu mimi nataka nikae karibu na mama yangu.
Mimi baba, kusema ukweli, sirudi nyumbani kwako. Mimi sirudi hata kidogo, yani sirudi.
Muda mrefu sijakaa na mama yangu karibu. Ninapotoka katika harakati zangu, narudi nyumbani, hata maneno namuona mama yangu. Naomba nibembelezee mama yangu. Natamani niwe namuona mama yangu. Nikirudi katika harakati zangu, namuona mama yangu, naongea naye. Sawa, akikaa hapa pia ni sawa, yote ni kheri. Lakini mimi nataka nikirudi niwe namuona mama yangu karibu, niwe naongea naye.
Baba, mimi sirudi. Eti wewe mtu ndo kwanza tu nimefika, mambo anayofanya kama nilivyokuambia, alafu eti anasema mimba. Hivi mimba ingekuwa ndo hivyo, si kila mtu angekuwa anagombana na mumewe, na kila mtu angekuwa anagombana na mtu yoyote akimwona njiani. Mimi anijui, simjui, lakini anaenda kusema mambo chungu mzima mimi kuniambia.
Mama, basi usilie, nyamaza.
Mimi sirudi kwake mama, nitabaki hapa. Labda ukitaka hivyo mkeo aondoke pale, lile jini lako mle ndani litoke, mimi nitarudi. Yaani mkeo akiondoka nitarudi.
Lakini kaka, haya ni mambo ya ajabu sana. Haiwezekani useme kwamba umtenge mama akae peke yake. Utafikiri kama vile ni house girl, ama sijui mfungwa. Kweli unaona hii ni sawa hii? Mamako amekuja afurahi na wewe, ajisikie raha sasa, maisha yabadilike. Lakini sivyo hivyo.
Nakwambia mama, mimi sirudi kule. Yaani sirudi tu. Mambo aliyofanya mazito yule mwanamke. Akitaka achague mawili. Amwache mke wake au aniache mimi hapa. Akimwacha mkewe mimi nitarudi kule tena kukaa. Lakini kama akisema ana mkewe, mimi aniache hapa. Akitaka atatuhudumia, kama hataki atajua yeye. Mimi sirudi. Nadhani umenielewa.
Sawa mama. Nimekuelewa. Na nitalifanyia kazi na nitakupa jibu.
Binti, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Kashinje.
Oh, Kashinje. Pole bwana, matatizo yatakukuta.
Asante.
Maana kwa busy busy kidogo ndo maana nimechelewa kufika nyumbani kujulia hali. Mimi naitwa Mabuga.
Mabuga?
Ndio jina langu. Wale dada zangu ni Ogena, ila naitwa Nyakibetu. Pole sana matatizo. Hivi binti, ilikuwaje mpaka kwenye ile pori kubwa ukaingia? Na ulikuwa na nani? Sisi tumekuja pale umelala, hakukuwa na mtu yoyote pale. Nikahesabu umeliwa na nyoka, kukuchunguza vizuri kwa umebakwa.
Kwanza samahani. Nimewaaminisha ndugu zako kwamba wewe ndio ulionibaka. Alafu mimi nilijua kwamba alonileta hapa ni yule alonibaka.
Sasa binti. Anyway, siwezi kukulaumu sana, najua labda ni mengi hilo. Mimi najua sijafanya, lakini nimekuta umelala kule porini. Kikubwa kwamba umeamka ukiwa salama. Hilo ndio nashukuru.
Kwa hiyo wewe ndio ulionitoa kule porini kunileta hapa?
Mimi na mdogo wangu nimeona hapa. Na kule porini kuna nani?
Nilikuwa na Ladi.
Sawa. Pole, lakini kikubwa kwamba upo salama. Cha msingi sasa hapa ujiandae kesho kwa usiku sio salama. Asubuhi kikucha, Mungu akitujalia uhai utaenda nyumbani. Na hii sasa hivi familia yako inakutafuta. Na sidhani kama umewasiliana nao au umeongea nao kwenye simu.
Hapana, lakini mimi swala la kwenda nyumbani, mimi siwezi kwenda nyumbani.
Kwa nini?
Mimi nyumbani kwetu nitaka kuolewa. Na nilikuwa nimejitunza usichana wangu ili nikija kuolewa nikute bado na usichana wangu. Sasa nilipobakwa nikirudi na hii hali mamangu hatanielewa kabisa.
Usijali rafiki yangu. Cha kwanza nakukaribisha kuwa rafiki yangu. Cha pili, mimi kama mama yako atakuelewa, nitakuja asubuhi nitakuchukua tutaenda wote. Sawa? Je, upo tayari kuwa rafiki yangu? Kweli?
Ndiyo.
Kweli? Karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwetu sisi. Ila mimi sikai hapa. Mimi nakaa hapo juu. Sawa?
Sawa.
Sister. Anaitwa Kashinje. Ni rafiki yangu. Kashinje dada yangu, dada zangu wote hao. Dada zangu wao walipo wakorofi hao. Wanaongea hao. So rafiki mama waongeaji sana kwa wazoee tu.
Sawa.
Okay.
Kaka.
Naam.
Samahani kumbe mara moja.
So, karibu.
Asante.
Hey, mbona kama ni maandalizi ya kulala hapa kitandani?
Ndio.
Ha, tangu lini leo kama mara ya pili?
Nimeshaweka kila kitu kipo sawa, kwa hiyo hamna shida yoyote.
Sijazoea mimi bali ya kulala wawili. Wewe ushazoesha hapa kitandani nalala peke yangu. Sasa leo nini tena? Mtu nishindwe kujimwaya mwaya, nishindwe kujigeuza usiku. Tubanane banane, mimi sitaki.
Bwana.
Bwana nini? Raj. Siku zote ulale wapi? Ha? Tusihangaishane, jitafute.
Wife, kweli uko serious?
Nipo serious, sitaki. Fanya upanganike hapo uende.
Acha bana basi.
Bwana Raj nini lakini nini toka? Ah. Yaani mtu siku zote ulale wapi leo hii ndio ujifanya unaona kama una kitanda hapa nyumbani kwako? Wewe siku zote ulikuwa hujui kama una kitanda. Wasalimie bwana.
Lakini unapaswa usikilize maelekezo yangu.
Ah.
Hatima yangu ipi?
Sasa nisikilize. Ama baada ya salamu kuna jambo limetokea hapa.
Jambo gani?
Kaja mchumba wako Sia. Na kila kitu ashafahamu. Na kumbe sasa usichokijua wewe kaka yangu, Sia na huyu bibie wanafahamiana.
Sasa kafahamu nini?
Kafahamu nini? Alipomkuta hapa huyu bibie, akajua kabisa fika ni mwanamke wako. Kwa sababu kwa kauli yake nimemsikia mimi Sia anasema kwamba huyu bibie alichukua namba yako wewe kwenye simu. Sijui umeelewa vizuri? Kwa hiyo hapa Sia katoka kafura, hivyo basi jipange jinsi ya kumjibu Sia.
Sasa mimi binti mimi wapi? Yeye na mimi na yeye wapi na wapi?
Mimi na yeye wapi na wapi? Na wakati kila siku yani kila kitu aishatumwagia hapa. Mchele wote uko live.
Amesemaje?
Semaje? Wewe umemla utamu. Cheka.
Sister. Mbona sikuelewi? Hebu kwa serious basi.
Wewe umemla utamu. Na yeye mwenzio pale kaishanogewa. Toka asubuhi tumwambie aende kwao, kashasema haendi kwao, umemtoa ujana wake. Sasa baba wewe. Yaani unajua mpaka sasa hivi mimi sielewi. Na akasema hapa haondoki kwa sababu kule kwao mama yake atampokea na ataweza kumfukuza. Sasa hili baba ni la kwako. Hili halikwepeki.
Mimi simekuta kama kwa porini.
Sasa sisi hawa hatuyajui. Yeye ndo kaishaongea. Ina maana hapa hata kama wangekuja maaskari, wangekuja wajumbe, wenyekiti, matamko yake wewe ndo angekufunga. Na sisi ndo kaishatuambia hivyo. Na kwa ndo haondoki. Baba, hili ni la kwako.
Mtende. Yaani kumbe mimi nakusaidia afu msaada wangu unakuja kuniponza, si ndio? Kwa nini uaminishi kwamba mimi nimekubaka wewe? Umeenjoy, eh? Umefurahi. Haya sasa mpenzi wangu amejua kila kitu. Si anamjua vizuri akili yake jinsi ilivyo. Wewe leo umekuja kuniharibia mahusiano yangu kisa upuuzi wako. Hivyo una akili kweli wewe? Wewe una akili? Sasa nisikilize. Naomba ushapona, unaweza kutembea, ushaamka. Naomba sasa hivi uende kwenu.
Mimi nitaenda wapi jamani?
Hey! Wewe asubuhi tu hapo umetuachia shuzi hapa. Tumelimaliza limekaa sawa. Sasa hivi unataka kufanya kitu gani? Kwa hiyo umetuweka hapa si ili tushuhudie ujinga wako, si tuwe mashahidi eh? Sikiliza kipenzi. Nenda pale tuanze kufanya kitu gani? Mabuga. Sasa ngoja nikwambie. Hapa sisi kwetu vita yetu ni jembe. Kwa sababu tumekuwa sisi tunalimishwa. Mpaka sasa hivi kula yetu sisi ni kwa sababu ya jembe na sio vita kama anavyokuambia yeye. Kwa nini umtishe? Kakae pale unamfukuzaje? Mmekaa huko asubuhi mmebakana bakana huko, alafu sasa hivi unaanza kumkana mwenzio. Sikiliza. Haya yanayotokea hapa umeyatengeneza wewe mwenyewe. Msitake kutuzuga hapa. Sasa kuhusu swala huyo mpenzi wako sijui kajuaje sijui kafanya nini, mtajua nyinyi wenyewe. Kwa sababu usingeenda kumbaka mwenzio hali ya kuwa unajua wewe una mtu wako na unampenda na unamheshimu. Nenda pale wala usishike. Mabuga.
Ukiona umeng'oa mguu wako hapa, basi ondoka na hichi kiumbe. La sivyo tunamuita hapa shehe, atafunga ndoa na utaenda kuishi naye huko. Kwa sababu huyu sisi hatumjui. Wewe ndio umemleta hapa. Kwa hiyo sasa aliyekusilimisha ndiye atakayekusilimua. Nenda naye mtu wako.
Wewe mimi nimekubaka wewe. Wewe mimi na roho mbaya sana. Akili zangu na watu wa Kasongo ni akili hiyo, akili moja. Nisikilize binti. Mimi nashukuru. Wewe sikilize hawa.
Sikiliza. Naomba rudi hapa Mabuga. Sasa ngoja tutaona. Na wewe vipi? Si mlikuwa mnaelewana hapa, mnaonezana, mnacheka cheka. Nini tena?
Hatima yangu mimi
naishi kama kindarakima, sijui na nuksi gani au nyota yangu ya gundu, maisha kishetani yalojaa maumivu. Nilimpenda simuoni, nasikia tetesi tu, anaishi kama msukula sababu ya ujinga wangu. Mapenzi yamenizidi nguvu, nafukuza di mama roniza, mbona nimekosa ustamili, nisaidie Mola.
Hatima yangu mimi, hatima, mama, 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 hatima yangu mbaya. Ah.
Kamanda TV namba moja,